Tarehe 14, tarehe 14 tunaanzia pale Naivasha. Hiyo siku mambo yote ifungwe, ni kupokea kiongozi wetu ambaye ndiyo baba yetu. Watu wote hapa Nakuru ambaye hawajabatizwa, hiyo ni siku yao ya kubatizwa. Waanze kupokea hii injili njema ya Riggy G, na kila mtu tunataka hiyo siku abatizwe na aokoke.
Hivi karibuni tumesikia kwamba Gavana Susan Kihika umekuwa ukituma wazee ukisema kwamba unataka kuingia kwa DCP. Umesema kwamba hata juzi nimeona katika simu yangu, sijui kama ilikuwa ni makosa, umenipigia simu kama tatu, nimeona Friday, Saturday na hata siku ya jana umejaribu kunipigia simu, nimepata miss call zako tatu. Susan Kihika, gavana wa Nakuru, tunakuambia hivi, hapa Nakuru ni one term.
Na kuna onyo tunataka kutolea watu ya UDA. Mumezoea kulete goons. Mumezoea maofisa wa polisi ambao ni goons. Sasa leo hii tunamwambia ya kwamba sisi ndio tulikuwa Ol Kalou, na vile tulifanya Ol Kalou hivyo ndivyo tutawafanyia. Harambee.
One term.
Harambee.
One term.
Harambee.
One term.
DCP.
Skiza ground.
DCP.
Skiza ground.
Asante. Kwa majina ni Joseph Kimani Kiriri ama Simba. Tuko hapa kwa ofisi ya DCP Nakuru County. Hapa tumekuja siku ya leo kwa sababu tuko na ripoti ya His Excellency Rigathi Gachagua ya kwamba atatembelea hii eneo letu la Nakuru tarehe 14 mwezi wa 8 na tarehe 15. Na kwa hivyo ningetaka kualika watu wote ambao wako maeneo haya ambayo nitasema, ambayo ni Naivasha, Nakuru Town West na Nakuru Town East. Siku ya pili ataenda upande ya Njoro, tuende Molo na hata Rongai. Kwa hivyo sasa ningealika watu wote wajue ya kwamba His Excellency kama vile alisema ya kwamba atatembelea hizo maeneo, yeye ni msema kweli na ametangaza hiyo siku ndio atakuwa akitembelea hiyo maeneo. His Excellency atakuwa na wengine akina Methu, akina Karungo wa Thang'wa na wote ambao wamechaguliwa wako katika chama cha DCP na aspirant wote ambao wanasimama na chama cha DCP. Wale wote ambao wamerejista kutoka MCA mpaka governor na chama cha DCP wote wamealikwa na waende watokeze watu wao na wajue watu wao siku hiyo ni siku ya kumaliza na kumaliza UDA katika eneo hili letu na Nakuru. Na kuna onyo tunataka kutolea watu ya UDA. Mumezoea kulete goons. Mumezoea maofisa wa polisi ambao ni goons. Sasa leo hii tunamwambia ya kwamba sisi ndio tulikuwa Ol Kalou, na vile tulifanya Ol Kalou hivyo ndivyo tutawafanyia. Kwa hivyo hakuna mtu yetu hata mmoja mtaguza, na hakuna intimidation yoyote tutakubali mlete watu ya UDA. Tunajua ya kwamba mnaweza kuwa mmejipanga vizuri, mkisikia hivyo mnajipanga kuharibu mikutano yetu. Haiharibiwi. Kutoka saa hii hata last time mliona vile tulikinga mikutano yetu. Kwa hivyo kaeni, mkiwetaka kuita William Ruto wenyu mumuite akuje afanye mikutano yenu ya UDA. Sisi hatuingiliagi, lakini yetu tunamwambia ya kwamba yetu hamutaingilia. Kwa hivyo watu ambao tuko na wao ambao wamependa DCP wajitokeze kwa wingi tumlaki His Excellency Rigathi Gachagua kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 15 katika eneo hili letu ya Nakuru, ya kwamba sasa alisema hiyo ndiyo itakuwa ya mwisho, ndiyo aende ng'ambo, haezi enda bila kukuja Nakuru. Na His Excellency Rigathi Gachagua anafurahia Nakuru sana kwa sababu ya ile ukaribisho tunampeaga wakati anakuja eneo hili, na anajua hii ni gome lake la His Excellency Rigathi Gachagua na chama chetu cha DCP. Sisi kama official wa DCP tukiwa hapa siku ya leo tunasema ya kwamba hii ofisi imetambulika na His Excellency Rigathi Gachagua na inatambulika na chama chetu cha DCP cha National Office. Inakubali ya kwamba hii ndio ofisi ya DCP na inafanya kazi ipasavyo. Na ndiposa mnaona ya kwamba His Excellency wakati anapanga kukuja hapa anapigia ofisi simu na anawaambia mjipange hivi na hivi. Kwa hivyo mambo ambayo tulisema ya kwamba His Excellency anakuja ni kutoka kwa kinywa yake na kutoka kwa party yetu ya DCP. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, na mkiona hapa niko na secretary wangu wa chama cha DCP Nakuru County.
Na niko na organizing secretary wa chama cha DCP Nakuru County, na niko na chairman wa youth wa vijana hapa katika Nakuru County. Kwa hivyo sisi zozote tunasema ya kwamba His Excellency Rigathi Gachagua, karibu Nakuru, ujisikie ukiwa nyumbani, hapa ni kwako, hakuna mtu anakusukuma hapa Nakuru, kwa sababu hii ni eneo lako na sisi wote ni watoto wako. Wewe ndiye Archbishop wetu na sisi mabishop wengine tuko hapa kutetea chama na kusimama na chama. Asante secretary, unaweza ongea.
Kwa majina naitwa Simon Sankale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Siku ya leo tuna furaha tele tele mithili ya tasa aliyotunukiwa mapacha, ya kwamba party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua finally tena amesema kwamba anarudi Nakuru once again. Na hapa katika kaunti ya Nakuru sisi kama officials wa DCP tunafurahia kwamba jana alitupigia simu tukiwa na mwenyekiti na organizing na the youth leader na viongozi wote wa DCP hapa Nakuru, na akatuambia kwamba tuchukue hiyo jukumu ya kupanga mipangilio yake ya kuja katika kaunti ya Nakuru. Na sisi tunaambia watu wote katika kaunti ya Nakuru mjiandae, tarehe 14 itakuwa siku ya Ijumaa August, na tarehe 15 itakao kuwa siku ya Jumamosi tunapomkaribisha rais wa sita wa taifa la Kenya His Excellency Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nakuru. Jambo ambalo ningependa kuongezea ni kusema kwamba hakika kumekuwa na mambo mengi yaliyotendeka miaka ya zamani. Mwaka uliopita tuliona tulikuwa hapa katika maeneo ya Subukia na Bahati na tulivamiwa sana na serikali, wakatutupia tear gas, wakajaribu kutuletea goons. Baadaye tulienda kule katika eneo la Gilgil na hapo pia tuliweza kuvurugwa, tukatupiwa tear gas tukiwa na Methu. Na baadaye mwaka huu mwezi wa pili tulikuwa katika kaunti ya Nakuru, ilikuwa ni tarehe 27 na 28, tukaanzia Naivasha tukakuja hapa katika Nakuru Town East, na hata baadaye tukaenda Bahati, tukaenda mpaka Subukia na kamalizia kule Nyahururu. Na tuliona upendo mkubwa uliokuwa na watu wa Nakuru wakati ambapo walimkaribisha His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi ya kwamba sisi kama kaunti ya Nakuru tuko tayari kumkaribisha His Excellency Rigathi Gachagua. Tumeona vile ambavyo amekuwa katika eneo la ya Embu, amezunguka kote katika Embu, watu wamejitokeza maelfu na maelfu. Sasa hivi ako katika eneo la Meru. Kule katika Meru tunaona kwamba maelfu na maelfu wamejitokeza, na mlima ni mmoja, mlima ni mmoja, haiwezi gawanyika between atiwe East, Mount Kenya East na Mount Kenya West. Wakenya wamesema kwamba mlima ni mmoja, na hapa Nakuru tunatangaza siku ya leo, hapa Nakuru ndiye ngome ya DCP, kuanzia governor, senator, women rep, members of parliament na MCAs, tutachagua watu wa DCP. Hapa pia ningependa kusema hivi, tumeona vile ambavyo His Excellency Rigathi Gachagua amekuwa akiwaonya. Kuna viongozi wengine walikuwa wameonywa kwamba hata wakijaribu kuja katika DCP hatutawakubali. Tumeona kama kiongozi kama Eric Wamumbi na bibi yake yule Betty Maina ambao wamekuwa wakipanga goons kwa miaka mingi sana. Last year walipanga goons kule katika maeneo ya Narok, wamepanga goons katika makanisa ya Witima na sehemu zingine, pia hapa katika Nakuru. Hivi karibuni tumesikia kwamba Governor Susan Kihika umekuwa ukituma wazee, umekuwa ukituma wazee ukisema kwamba unataka kuingia kwa DCP. Umesema kwamba hata juzi nimeona katika simu yangu, sijui kama ilikuwa ni makosa, umenipigia simu kama tatu, nimeona Friday, Saturday na hata siku ya jana umejaribu kunipigia simu, nimepata miss call zako tatu. Susan Kihika, governor wa Nakuru, tunakuambia hivi, hapa Nakuru ni one term. Tunakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo, alienda akapanda juu ya mti na ikawa kwamba Yesu anataka kumtembelea, lakini yule Zakayo ili kwamba aweze kutubu na aweze kukubalika, ilibidi arudishe ile pesa ya watu aliyokuwa ameweza kuiba. Governor Susan Kihika, ili uweze kukubalika katika DCP, kwanza kabisa lazima utufungulie War Memorial Hospital ambao ulitumia goons kuweza kufunga hiyo hospitali. Pia tungependa kwamba kule katika Kisima kuna mashamba za IDP, tunajua kwamba kuna mabwenyenye walipatiwa mashamba ya IDP. Pia tunajua kule katika Ndabibi kuna mashamba zile zilikuwa za wale ambao ni squatters, watu walinyakua katika zile mashamba. Tumejua kwamba kuna mabilioni ya pesa imeporwa katika kaunti ya Nakuru ambazo they cannot be accounted for. Tunaona kwamba maendeleo katika Nakuru imerudi nyuma kabisa kabisa kabisa. Pia wewe Susan Kihika umekuwa mstari wa mbele ukimtukana Rigathi Gachagua ati yule mtu mkabila, yule mtu mkabila. Sasa hivi umeanza kutuma wazee, umenipigia simu mara tatu, miss call nimepata zako tatu, na ninaona kwamba unataka kutafuta njia ya kuingia katika Hii eneo la DCP, sisi tunakuambia Susan, wewe ni one term. Pia kuna ma MCA ambayo wamekuwa wakijificha hivi hivi, wamekuwa kama wale ambao walikuwa katika wanaitwa na Nicodemus, wanataka kumuona party leader wetu na wanataka kujiunga na DCP. Tunawaambia nyinyi elected leaders, we are giving you 24 hours. 24 hours. Ikiwa kwamba within 24 hours hautakuwa umejitokeza wazi wazi mchana, mpigwe picha na party leader wetu, museme kwamba mumeingia DCP, sisi hatutaki biashara na nyinyi. Tunataka watu wanajitokeza wazi kama sisi. Tunasema sisi ni watu wa Rigathi Gachagua. Tumeitwa mafisi, sisi ni mafisi. We are hyenas. Komanda wa mafisi ni Rigathi Gachagua. Na 2027 wewe Kasongo, tumeongeza speed kutoka ile ambayo tulifanya Ol Kalou. Kuna kitabu kimeandikwa katika Kenya ili wakati wa Ol Kalou. Kuna kitabu cha Nyandarua ile ambayo ni sura ya Ol Kalou na mstari wa Sami Douglas Kamau Waweru, na inasema kwamba 2027 hata ukuje na meli, ukuje na blanketi, ukuje na mattress, ukuje na mbosho, ukuje na mchele, ukuje mpaka na zile zinaitwa nini gas, ukuje na mabilioni ya pesa umwagie wa Kenya. Kitabu kimeandikwa cha Nyandarua, sura ni ya Ol Kalou, mstari ni wa Sami Douglas Kamau Waweru. 2027 wembe utakuwa ni ule ule na itakuwa ni one
One term. Kwa majina ni Elijah Waweru. Mimi ndiye organizing secretary ama katibu mratibu wa chama cha DCP Nakuru County. Leo tuko na furaha, kiongozi wetu ambaye ni Riggy G, His Excellency, atakuwa area mwezi ujao tarehe 14 na tarehe 15. Ile ningependa kusema ni ya kwamba tumejitayarisha, tumeanza kujiandaa na ground inasema Riggy G wetu utafika saa ngapi? Zile simu tunaendelea kupata, wanauliza hata isikuwe ni 14 15. I wish hata ingekuwa ni date 1 na date 2. So ile kitu yenye ningependa kuambia watu wetu, wafuasi wetu and all the leaders, our aspirants, that we are already on course in preparations in welcoming our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. We don't want to disclose so much because we have so much to do. Our hands and our eyes and the focus is only on one thing: delivery of all aspirants and the DCP party to in winning the 2027 elections. Hakuna mahali ingine tunaenda. Our eyes are on the ball, our eyes on the ball. So I only wish to reiterate that we are ready to the task. The ground is ready. We've already made the necessary arrangements, and the party leader is most welcome to our region. I don't want to take much because most of it, in terms of logistics, we already done, finished. Tomorrow, as we speak, tomorrow we'll be having a very big meeting here with our aspirants. We shall be having it so that we can talk and discuss. Our mantra is sisi ni kusikiza ground, so they'll come here, we shall be with them, we shall have meeting here so that we can do the small things that tightening here and there, so that those 2 days will be a success. Sina mengi ya kusema, ni kuwakaribisha tu wana Nakuru kwa chama chetu cha DCP. We have received as many aspirants every day. Kama sasa tumepata aspirants wengine wapya, six of them. Afternoon tena kuna wengine wamepiga simu wanakuja, simu hazipoi, saa zote tunashinda na charger na power bank. This is the party to be and the writing is on the wall. 2027 DCP ni chama ambacho kitachukua all the seats of Nakuru County bila huruma. Thank you very much.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Kwa majina naitwa Njai Jackson, mimi ndio chairman wa DCP Youth League hapa Nakuru County. Kwanza kabisa ni kushukuru party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua kwa kukubali kuja kututembelea huku kwetu Nakuru County date 14 na date 15. Ingekuwa ni upendo wetu kama unaweza kuja at least ukae for a whole month huku hivi Nakuru County, tunaweza furahia sana. Na wacha ni kuahidi Your Excellency Rigathi Gachagua, our sixth president of the Republic of Kenya and our party leader, DCP party. Sisi kama vijana wa Nakuru County, sisi wote tunakungoja, tumeweka mikakati kabambe na Kuahidi hiyo siku ukiland hivi date 14 ukifika hivi Nakuru, sisi kama vijana wote wa Nakuru County tumeweza kuungana tukasema hiyo siku asubuhi sisi budget ya chai utuachie sisi, ndio tutakuwa tukipanga. Sisi chai tutakupanga, na pia pale ambao utakuwa ukilala tutakuwa tukikupanga, Your Excellency. Sisi ni vijana wako. Na pili, nikimalizia, kuna vijana ambao huwa wanapangwa na serikali ambao wanakuja kama goons. Na pia serikali ambao huwa wanatuma pia na serikali na pia state intimidation, unakuja in form of state intimidations. Sio nataka kuambia serikali namna hii. Date 14 na date 15 muwapange kabisa, wache wakuje wote, wakuje na wakipatiwa pesa wafanye vile ambao walifanya, wafanye vile kulifanywa Ol Kalou. Wakipewa pesa wanakuja, lakini wakiwa wakijua wanakuja kushangilia party leader wetu ambaye tu His Excellency Rigathi Gachagua. Ya tatu, kwa sababu najua hii media station ni kubwa sana, itaweza kufikia His Excellency Rigathi Gachagua. Vile ambavyo tulifanya Ol Kalou, kama sisi kama timu Nakuru tukaenda kwa support Ol Kalou, tukaweza kuleta hiyo ushindi nyumbani. Sisi kama timu ya Nakuru County, the DCP Nakuru office led by Simba Kiriri, the chairman, and also our SG and all the party officials and all the aspirants. Sisi tumeweza kuagree tukiwa sisi wote, tunashikana mikono tukiwa wote so that we can bring all the seats. Hatusemi tunaleta 70%, want to bring 100% of the seats which will be carried by none other than DCP party. Na sisi wote tunasema Susan Kihika na Ruto ni one term. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mbarikiwe sana.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Tarehe 14, tarehe 14 tunaanzia pale Naivasha. Hiyo siku mambo yote ifungwe, ni kupokea kiongozi wetu ambaye ndiyo baba yetu. Watu wote hapa Nakuru ambaye hawajabatizwa, hiyo ni siku yao ya kubatizwa. Waanze kupokea hii injili njema ya Riggy G, na kila mtu tunataka hiyo siku abatizwe na aokoke. Sisi wote tutasimama na kiongozi wetu na kutakuwa na amani kabisa. Tarehe 14 na tarehe 15 wanabiashara wote watafungua maduka zao, wataendelea na biashara zao kawaida. Hiyo siku itakuwa ni public holiday, kutakuwa na amani, hakuna vitu za watu zitaibiwa. So mimi kama chairman wa Nakuru Business Community tutahakikisha kwamba biashara za watu hazitaharibiwa na tutahakikisha ya kwamba biashara itakuwa ikiendelea vizuri. Lakini ni vizuri kama mtu anaweza fanya kazi hiyo siku yenye ya nyuma kidogo itakuwa mzuri, kwa sababu hiyo siku itakuwa ni kama siku ya public holiday.